Kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi, sekretarieti ya wilaya, watumishi wote wa wilaya ya Kinondoni, wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya Kinondoni, kata zote 10 za jimbo la Kinondoni. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mwenyekiti, kama tulivyokubaliana kwenye kikao cha kamati ya siasa kilichoketi tarehe 5 mwezi wa 12 kwamba tuna zoezi kubwa la usajili wa wanachama kwenye wilaya yetu ya Kinondoni. Lakini bahati nzuri siku ile kwenye kikao kile tulikuwa na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni.
Sasa imeshasomeka ina kazi gani? Kishasoma. Mwenyekiti gani?
Wakati tunazungumza changamoto ya usajili, yeye binafsi alijitolea kwamba yeye atatoa simu 10 kwenye jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo shughuli iliyokuleta hapa leo mwenyekiti, kitu cha kwanza utufungulie kikao. Kitu cha pili, mheshimiwa mbunge atakabidhi simu hizi 10 kwenye kata zake 10 la jimbo la Kinondoni ili ziweze kwenda kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo letu la Kinondoni, kuhakikisha wanachama wetu wote sasa wanasajiliwa kwenye hizo kata zetu kuelekea uchaguzi mkuu 2022. CCM oye! Lakini nianze uwatambue viongozi ambao uliwaagiza wafike hapa kwenye hafla hii ndogo ya kukabidhiwa simu. Ulisema kata zote ni vyema wawakilishi wote wakawepo viongozi wakuu. Kwa hiyo nianze na kata ya Kigogo, viongozi kutoka kata ya Kigogo naomba msimame.
Katibu yuko njiani.
Haya. Kata ya Ndugumbi,
CCM oye!
kata ya Tandale,
CCM oye!
sawa, Kijitonyama, Kumbusho,
CCM oye! Katibu amenipigia simu yuko hapa, ana hali mbaya, yuko hospitalini sasa hivi, ila mwenyekiti katoa maelekezo.
sawa. Sawa. Mwananyamala, utufungulie kikao na tuendelee na shughuli yetu hii ya kukabidhi vifaa hivi kwa viongozi wetu wa kata ili kazi zetu ziende zikaendelee. Karibu sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kinondoni safi! Mama Samia oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, ametuamsha salama, tumeweza kukutana hapa kwa hii hafla yetu fupi ya kukabidhi simu za kujisajili. Mimi ndugu Mheshimiwa mbunge, kwanza nikupongeze sana.
Amina sana. Asante sana.
Nashukuru sana. Kwa kweli umeturahisishia kazi. Mimi nikushukuru kwa niaba ya wenzangu hawa makatibu wenye viti na makatibu wenezi kutoka kata mbalimbali katika jimbo la Kinondoni kwa kutuwezesha simu hizi. Hapa naona kazi yetu itakuwa rahisi kabisa na mambo yatakwenda vizuri. Kwa kweli nikupongeze, naomba uendelee na moyo huo. Ni moyo wa kijasiri na ni moyo wa kujitolea. Najua kwamba hiyo ni kazi yetu wilaya, lakini uliamua tu kusaidia ili mambo ya kujisajili kwenye jimbo la Kinondoni yaende kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, nachowaomba tu hizi simu zikatunzwe, sije zikawa zikachukuliwa zikafanya tena mambo mengine ambayo hayakukusudiwa. Zitunzwe na ziangaliwe. Mtu anapotoa zawadi ichukulie kama yako. Kwa hiyo tunaamini, mimi na wenzangu wajumbe wa kamati ya siasa, tunaamini kazi hii ya kusajili jimbo la Kinondoni itakwenda vizuri sana kuanzia leo. Na mimi ninavyowafahamu makada nyinyi mlioko hapa, sina shaka kazi itakwenda vizuri na itaenda kwa mafanikio makubwa. Basi mimi nisipoteze muda, sababu jambo hili ni zuri na ni jambo ambalo Tunataka lifahamike vizuri kwamba mbunge ametoa
Simu ina dola. Kila simu ina dola.
zawadi za simu kwenye jimbo lake la Kinondoni kwa ajili ya
Toa. Ni vyema yeye ndio akawakabidhi viongozi hawa simu hizi. Kwa hiyo sasa ni wakati wa mheshimiwa mbunge kuwakabidhi kila kata hizi vitendea kazi vya kwenda kufanya kazi zetu za Chama cha Mapinduzi. Rai yangu, simu hizi ni kwa ajili ya kazi zetu za Chama cha Mapinduzi na zikafanye kazi za Chama cha Mapinduzi.
Mapinduzi.
Mheshimiwa mbunge amevutiwa kutoa kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi na anaamini kwamba kazi zinazoenda kufanya ni za Chama cha Mapinduzi. Kama mtaona tulivyozunguka kwenye ziara hii na mwenyekiti, tumesisitiza sana uhai wa chama. Uhai wa chama ni wanachama. Twende sasa tushuke kwa wenyeviti wetu wa mashina tukasajili wanachama wetu wote. Tunapoenda kuingia 2022, wanachama wote wao wamesajiliwa kwenye mfumo mpya wa TEHAMA, ili tusiweze kuwanyima haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo mimi nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa kujitoa kwake, kwa kutoa hizi simu kama
Kama hakuandikishwa humu hataweza kupiga kama hajaandikishwa hatapiga kura,
Hata piga kura.
vitendea kazi, kuhakikisha kazi za chama kwenye jimbo la Kinondoni zinafanyika kama zitakavyoenda na ratiba yetu.
Kwa hiyo ndio maana tunataka iende.
Wote tunafahamu 22 ni mwaka wa uchaguzi na vitendea kazi tumepewa.
Mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Kinondoni, viongozi wa secretariat, viongozi wa kata, habarini za asubuhi. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwepo asubuhi hii kwenye zoezi hili ambalo ni muhimu sana kwa uhai wa chama chetu mbele yetu. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimevutika kutoa simu hizi zenye thamani ya shilingi milioni 4 kwa kata zetu kwa minajili ya kufanya kazi ya usajili wa wanachama wetu. Kikubwa ambacho mimi kimenivutia na nisipendi nimung'unye maneno ni kina Joha, kina Watende, kina Simba na wengine pamoja na katibu ambaye amekuja hivi majuzi tu. Nimeona ni watu ambao, na siyasemi haya kwa sababu mwenyewe yupo. Mimi mnanijua tabia yangu.
Ngoja niko kwenye kikao.
Mimi bana si, lakini kiukweli Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu kimetulia, kiko shwari, kinafanya kazi vizuri chini ya uongozi wa Bwana Maruma. Na ndicho kilichonifanya mimi nikavutika, kwa sababu mtu ambaye unamuona anajituma na matokeo yanaonekana ni mtu wa kusaidiwa, na hilo ndio jambo moja kubwa sana. Lakini la pili nataka niwaambie, na silisemi hili kwa sababu sisi ni CCM, nalisema hili kama Mtanzania kwamba Tanzania na Watanzania wanahitaji CCM imara wakati wote. Tanzania na Watanzania na stability ya nchi inahitaji CCM imara kama ilivyo sasa hivi chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan na wenzake hawa kina Maruma. Na kwa hali hiyo lazima na sisi sasa tujitoe kukisaidia chama kiweze kufikia malengo yake. Malengo yake, moja ya malengo makubwa sasa hivi ni kuwaingiza wanachama wake wote wapate kadi za kielektroniki. Na tumeona vitendea kazi ni vichache sana. Kuna shida hiyo. Akienda kwenye kata moja, yani mara kaondoka kwenye kata nyingine. Nikawaambia wenzangu kwamba tunahitaji kila kata ipate kuwa na simu yake, na mimi nikazungumza na katibu wa wilaya ni aina gani ya simu zinazohitajika, na akanitajia, nikampelekea picha na nini, akasema hii inafaa kwa shughuli hizi. Ningependa, na sasa hii ni juu yako Mheshimiwa Maruma na timu yako, kwamba mali hizi zio ni mali za CCM wilaya, lakini zitapelekwa katika kata ambazo ndio mtachukua leo, na uhai wa simu hizi uwe monitored vile vile kwenye kata, kwamba simu yetu ipo na wilaya ijue simu zao zipo.
Ndio.
Na kama alivyosema mwenyekiti, tuzitunze kama za kwetu, kwa sababu cha kwako hutataka kiibiwe, hutataka kiharibike, ili hii kazi ambayo tunakwenda kuifanya iweze ikatimia. Tutakuwa na uchaguzi Mungu akijali mwakani. Mwenyezi Mungu akitujalia tukifika salama, na inshallah tutafika salama, tutakuwa na uchaguzi. Chama kitahitaji kupata viongozi wa miaka mitano mingine inayokuja. Hivyo mimi ningetoa rai, sijui kama rai ni mahala pake au vipi, lakini sisi huwa tunaambizana sisi wana CCM kwamba nafasi kama hizi zinapotokea tuwahimize wanachama wetu wajitokeze kuomba nafasi hizi.
Ndio.
Na wengine najua maneno haya hawatayapenda, lakini nitayasema pia wakati nafasi ya ubunge itakapokuwa inakaribia kuwa wazi kwamba wana CCM wanaojiona wako na uwezo wajitokeze pia kuomba ubunge time ikifika, not now. Time ikifika, ukijiona mwanamume barabara nini, ingia. Umeelewa? Yaani maana yangu ni nini? Kwamba chama hiki kimeweka utaratibu, nafasi hizi ni za wanachama, sio za mtu fulani au za watu fulani. Mwenyekiti, uwe na roho ngumu kidogo. Maana sijajua kama utaingia au vipi, lakini hujasema, lazima tuwe na roho ngumu.
Sijasema bado.
Maana huo ndio ukweli. Maana hata nyinyi wakati tunakwenda kwenye ubunge na udiwani mlikuwa mnasema washawishini wanachama wajitokeze. Sasa na sisi huku tuko huku, si unajua msumeno tabia yake tena. Uwezi ukaukuta unaofanya hivi tu kila siku.
Siku nyingine unarudi.
Ukienda hivi utafanya nini?
Unarudi.
Lakini yote hii ni kwa wema wa chama chetu. Niwatakie heri. Tuko tayari kusaidiana wale wote ambao Mwenyezi Mungu akiwajalia atawapa ujasiri mwingine. Najua humu ndani katika chama chetu, mheshimiwa, kwenye jimbo hili mimi nishatembea kote, tuna viongozi wazuri sana. Yaani nataka nikwambie tuna viongozi wazuri sana katika kata zetu, katika matawi.
Kabisa.
Wewe mwenyewe shahidi, juzi hapo umefanya ziara.
Kabisa.
Hivyo kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia watataka wabakie katika nafasi zao, sisi tunawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awajalie wapate uthubutu wa kuendelea kwenye nafasi zao, waweze kuchaguliwa tena. Wale ambao wanataka kusafiri kwa maana ya kupanda ngazi za juu, Mwenyezi Mungu pia nao awajalie. Na wale ambao wataamua kwamba sasa inatosha wawapishe wengine, basi pia tuwape kongole, kwa maana wameweza kufanya kazi nzuri na kukifikisha chama chetu hapa kilipo. Lakini kikubwa zaidi tukakitumikie chama. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili nalo linagusa, bahati mbaya hawapo madiwani wenzangu, hawapo hapa.
Ndio.
Ningependa sana sisi ambao tunapata nafasi ya kuwa wateule wa Chama cha Mapinduzi na hatimaye wananchi wakatuchagua, tusikae mbali hata siku moja na chama chetu. Kuna tabia sisi tukishapata nafasi hizi hutuoni mzee.
Ndio.
Ni tabia hiyo nafikiri wewe mwenyewe unayaona.
Naona sana.
Mimi ningeomba viongozi wenzangu wote ambao ni madiwani pamoja, sasa mwingine si nani, lakini kwenye jimbo hili niko peke yangu mbunge, lakini madiwani wenzangu, wale wa viti maalumu, wale wa kata, nimeona wako karibu na chama, waongeze spidi ya kuwa karibu na chama. Na nimeona hii jana, nilikuwa niwapongeze pia watu wa Mwananyamala. Nimeiona jana mko vizuri sana Mwananyamala. Hongereni sana, mko karibu sana na diwani wenu. Nimeona Mzimuni mko karibu, Kijitonyama na wengine wote, Magomeni nimeona mko karibu. Hivyo viongozi wa chama hakikisheni mnakuwa karibu na viongozi wale wa kuchaguliwa, ili ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ipate kutekelezwa kwa ukamilifu. Tusiwe na tabu 2025. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, nikushukuru kwa kunipa nafasi angalau ya kusema maneno hayo mawili matatu. Sasa tuko tayari pengine tuweze kukabidhi hizi simu kwa kila kata.
Wapite hivi, hapo mtu atapokea atarudi kwenye nani yake ili watu wa picha waweze kuchukua vizuri.
Atataja.
Kwa hiyo tuanze kata ya Kigogo. Kinyanyua kata wanakuja.